Ndugu zangu wana Busokelo, haki! Semeni kwa uhai, kwa afya. Nikisema haki, mnasema sawa. Haki! Haki sawa iende kwa nani? Wasiopenda haki. Sawa sawa. Mimi kwa jina naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza.
Hey.
Huko ndo nilikozaliwa mimi. Leo hii niko hapa kutimiza haki yangu ya kikatiba ya kuja kuomba kura zenu mnichague siku ya tarehe 29 kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Wananchi CUF. Natimiza takwa hili la kisheria ili kuhakikisha Watanzania wanapata haki zao ambazo Chama cha Mapinduzi kimewanyima kwa miaka mingi sana tangu uhuru mpaka leo. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikiwaongoza tangu mwaka 61 mpaka leo. Wale wenye umri mkubwa kidogo wanayo historia ya mabadiliko ya namna huduma zilivyokuwa zinatolewa na Chama cha Mapinduzi tangu enzi za Nyerere, enzi za Mwinyi, enzi za Mkapa, enzi za Kikwete, enzi za Magufuli na sasa enzi za Samia. CCM imekuwa na sura mbalimbali kutegemea na viongozi ambao wamepata kuongoza nchi hii. Enzi zetu sisi, enzi za Nyerere ambao tumezaliwa wakati wa tano, kama huyu mzee aliyesimama kwenye nguzo ya umeme alikuwepo wakati wa tano, huyu mzee huyu hapa, na yule mzee mwenye kofia pale amesimama mbele ya kamanda alikuwepo wakati wa tano ule. Wengine mmezaliwa wakati wa CCM. Wakati wa CCM. Lakini wewe ulikuwepo wakati wa tano wewe. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwepo wakati wa tano, kuna mambo tuliyokuwa tunafurahia sisi ambayo CCM ya sasa hivi imeamua kuwanyima kabisa Watanzania waliopo. Imeamua kusema kwamba ninyi hatutaki kuwahudumia kwa hayo mambo tena. Nitawaeleza hapa mambo ambayo CCM imeamua kuwanyima haki zenu, ndugu zangu wana Busokelo. Na mimi nitakayowaambia hapa hakuna hata moja ambalo CCM inalitekeleza. Yote imewaacha mhangaike. Sasa Mungu naye kwa sababu sio Athumani, ameamua kuonyesha ubaya wa CCM mbele ya Watanzania, na wao wenyewe CCM wanajionyesha ubaya wao mbele ya kila Mtanzania wanayekutana naye. Sasa imebaki kazi kwenu. Sasa hivi Chama cha Mapinduzi kimekwisha, hawaelewani huko waliko, wala hawapendani. Kila kukicha wananyang'anyana pesa za serikali kwenye kuziiba, kwenye rushwa, kwenye kusingizia uwekezaji, halafu wanawaharibu Watanzania kwa kuwaibia. Sasa ninyi mnalo jukumu kama wananchi, kama ambavyo katiba imewapa uhuru wa kuchagua kiongozi mnayempenda, na hata sasa hivi umefika wakati wa kuiadabisha CCM, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo CCM kimsingi imeshindwa kuvifanya, vitu ambavyo ni haki zenu ninyi wa Tanzania. Gombo Samandito amekuja hapa leo kuwaletea ujumbe kwamba tusiue sisimizi kwa bomu. CCM sasa hivi ni sisimizi tu. Msione hiyo mikutano wanaoijaza ile, wanabeba watu kwenye malori na watu wengi wamekufa kufa kule, na polisi wanajua kabisa wajibu wao kwamba mtu akibeba abiria kwenye lori wanatakiwa wamkamate, lakini kwa vile ni Samia ndo anabeba watu kwenye malori hawamkamati kwa sababu wanampigia saruti na wao wamefundishwa kutii. Kwa hiyo hilo hatuwezi kuwalaumu polisi, ila tunamlaumu huyo anayebeba watu kwenye malori kama viazi, halafu anawapeleka kwenye mikutano yake, anasema amefurahi kuona watu wengi. Sasa mimi nawaambia Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kabisa kuwahudumia mambo yafuatayo ambayo ni haki yenu. Cha kwanza, Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuwahudumia wananchi wake kwa kuwapa huduma ya afya bora. Kimeshindwa. Chama cha Mapinduzi hakiwapi huduma ya afya mnayostahili. Chama cha Wananchi CUF, sisi tutatoa huduma ya afya bure kabisa. Hakuna mtu atakayetozwa shilingi moja, hata senti mbili, hata ile pesa ya kliniki si kwenye kadi ya kwenda pale, pesa ya kumuona daktari. Hakuna CUF kununua maiti kama ambavyo sasa hivi ninyi mko bize mnanunua maiti. Chama cha Mapinduzi kimechagua magonjwa manne tu ya kuyatibu kwa Watanzania. Kinatibu kisukari, moyo, figo na saratani. Magonjwa mengine kimesema mtajitegemea. Wewe ukiugua malaria shauri yako, ndio CCM inavyosema. Kwa sababu ukienda pale hospitali lazima upeleke pesa. Kumwona daktari lazima upeleke pesa. Mama mjamzito akitaka kwenda kujifungua lazima aende na kawembe, aende na beseni, aende sijui na kitu gani, na mabomba ya sindano kibao. Sasa hayo yote CCM imeona kwamba ninyi hamstahili kupata huduma nzuri ya afya. Lakini enzi zetu wakati wa Nyerere sisi tulikuwa tunatibiwa bure. Watasema wazee ambao wananizidi mimi umri, tulikuwa tunatibiwa bure sisi wote. Elimu tulikuwa tunapata bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, bure kabisa. Na wakati huo Tanzania ilikuwa haijaendelea kama leo. Sasa hivi tunaambiwa tumeendelea, afya tunalipishwa. Ndugu yako akifariki inabidi ukamnunue maiti, hiyo unainunua. Sasa hivi wameendelea endelea kidogo, wanasema watakukopesha angalau maiti, watakupa kwanza uende nayo, halafu ndugu zako wakajichange change kule walete pesa. Sasa sisi CUF tunasema huduma ya afya itakuwa bure bure kabisa. Tupeni hiyo ridhaa. Na Gombo Samandito hili atalimaliza siku ya kuapishwa. Akimaliza kuapishwa tu, hili ni la kulimaliza kwa tamko tu, kwamba nimetamka leo mimi Gombo Samandito, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, matibabu kuanzia sasa hivi ni bure, na inakuwa ni bure kuanzia pale. Ukienda Mbeya pale hospitali ya rufaa unatibiwa bure. Ukija kwenye hospitali yako hapa unatibiwa bure. Popote utakapokwenda Tanzania unatibiwa bure. Sisi hatutakuwa na bima ya afya, kwa sababu bima ya afya unakuwa na likadi lile, ukienda pale unaambiwa dawa hii haipo hapa, hii huduma haipatikani na vitu vyote hivyo. Kwa hiyo bima ya afya tutaifuta. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 11 Watanzania wote mtapata huduma ya afya bure bila kulipia chochote, bure kabisa. Pesa zipo, hatuna tatizo la pesa Tanzania. Pesa Tanzania tunazo nyingi mno. Tatizo la Tanzania ni wizi wa CCM, ni rushwa ya CCM, ni ugonjwa wa CCM wa kuendekeza wawekezaji badala ya kuacha Watanzania watumie akili zao na nguvu zao kujipa maendeleo wao wenyewe. Jambo la pili CUF inalotaka kuwafanyia Watanzania ambalo Chama cha Mapinduzi kimewanyima kwa siku nyingi ni huduma ya elimu. Kwenye chama cha CUF elimu itakuwa bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Elimu ambayo sasa hivi Samia anawaambia kwamba ni ya bure ni kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita, na yenyewe si bure, kwa sababu mnaotoa michango ni ninyi wenyewe. Michango ya madawati mnatoa ninyi, mnatoa hadi michango ya walimu wa kujitolea, mnakwenda kuambiwa mjenge madarasa. Sasa hiyo michango hiyo ni bora ungelipa ada kuliko kuambiwa hiyo michango ni mikubwa kuliko ada. Kwa hiyo sisi tunasema elimu itakuwa bure kabisa na hautaambiwa utoe mchango wowote, kwa sababu pesa ziko nyingi mno. Mtakachokifanya mimi ni kwenda kufunga tu makufuli sehemu ambazo wanaibia. Mimi nafunga tu, nafunga tu, naziba hiyo mianya.
Nikimwona mtu anaiba namwambia umeiba kwenye nyumba hii, mlikuwa watatu wanne, pesa inarudia pale pale, pesa haiendi mbali. Kwa Gombo Samandito ukiiba pesa utaitemea hapo hapo ulipoibia, wala hutaenda kwingine, kwa sababu nitakukamata tu, hutaweza kukwepa. Kwa hiyo elimu itakuwa bure na wanafunzi wa vyuo vikuu hawatakopeshwa, watapewa posho, kwa sababu mpaka sasa hivi mtu anaogopa hadi kuzaa. Huku mnakula ndizi safi, mna vyakula vingi, kwa hiyo kuzaliana mnatakiwa mzaliane sana, kwa sababu mkizaliana serikali yenu itakusomeshea, itakutibia mtoto wako na ajira itampa, kila kitu itamfanyia. Sasa una haja gani ya kukaa na mwanamke unakuwa na katoto kamoja au wawili? Zaa, oa wanawake hata wanane, hata wangapi, safi, kwa sababu serikali yako itachukua jukumu la kuhakikisha unaowaleta duniani wanapata huduma wanazostahili, kwa sababu hizo ni haki za msingi za Mtanzania, hazihitaji kujadiliwa. Huwezi kujadili mtu asomeje wakati analipa kodi. Huwezi kujadili mambo ya namna hiyo. Ndugu zangu, niwaambie, chama cha CUF kimejipanga kuhakikisha Watanzania wanakunywa maji safi na salama, na yanawakuta mpaka majumbani kwao bure, mpaka majumbani kwao. Msiniulize pesa ziko wapi, hilo msiniulize. Pesa ziko, wanakula na wanaokula tunawajua na watazitema hizo pesa na tutazitumia sisi hizo pesa. Kwa hiyo maji yatakukuta nyumbani, msiwe na wasiwasi. Vyanzo vya maji vipo. Mungu katujalia maji bure, hajatuuzia. Mungu alikuweka wewe Busokelo, akakupa na mamigomba, akakupa na maji, ardhi yenye rutuba bure kabisa, bure. Halafu leo vinapatikana vijamaa kule vinatoka Chama cha Mapinduzi, vinakuja vinakwambia vinakuuzia maji, vinakuuzia sijui mara vinakutoza ushuru wa ndizi, halafu barabara havijengi, lakini viko bize kukukamua, vinamkamua ng'ombe bila hata kumlisha majani. Hivi vitu hata aibu havina vitu vya Chama cha Mapinduzi, havina hata aibu hivi vitu vimekuwa yani sasa ni viziwi, wala havioni, haviambiliki, kwa sababu vinawadharau wa Tanzania. Mpaka sasa hivi Chama cha Mapinduzi kinawadharau mno wa Tanzania, kinaona wazi kabisa hamna la kukifanya. Na ndio maana kuna watu wengine ambao wanataka kutumia njia ya shortcut, wanataka maandamano wakamtoe Samia Ikulu kwa maandamano. Sasa kwenda kumtoa Samia kwa maandamano Ikulu hakuhitajiki kwa sasa, kwa sababu tayari yuko ICU. Chama chake kiko ICU sasa hivi, kiko mahututi. Hatuna haja ya kutumia hiyo nguvu yote, twende tu tukapige kura tumuondoe. Na mkipiga kura ya dhati kwa Gombo Samandito, Samia hafiki saa 4 asubuhi hii, mmeshamuondoa. Tunampeleka Zanzibar kule, anakwenda kucheza na wajukuu zake kule Kizimkazi, halafu tunamjengea na kajumba kao wanakojengewa marais wastaafu. Tunamwambia endelea sasa kucheza na wajukuu zako, kwa sababu mpaka sasa hivi ameshindwa kuitumia haki yake ya kikatiba ya kuwapa Watanzania huduma wanazozihitaji. Yeye yuko pale na chama chake kujineemesha yeye na kutowasikiliza Watanzania. Kwa hiyo tumkataeni Samia na watu wake.